Mtazamaji wa DTV, tumefika leo msikitini hapa ambapo watu wengi sana walikuwa wananiambia, "Fabi, chukua pesa hii nipelekee msikitini, chukua pesa hii nipelekee msikitini." Lakini kama unaona hapa tuliacha kipindi kile walikuwa bado hata hawajaweka nani, hawajafunga mkanda chini, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tayari wameshafunga mkanda kama unaona. Sasa hivi wanajaza kifusi, wakishamaliza kujaza kifusi basi wamwage nani hapa chini, wamwage jamvi, wamwage jamvi hivyo kwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa wale wote ambao walikuwa wanatuma michango yako, lakini kuja hapa msikitini, tunashukuru michango yenu inafika hapa. Kuna watu ambao walinitumia pesa zao wakaniambia, "Fabi, hizi pesa basi ni kwa ajili ya watu wetu waliotangulia mbele za haki, watafanyiwa dua insha Allah." Kwa wale wengine wanatuma pesa hii, wanasema kila mtu aliyetuma pesa hii ya msikiti basi alikopo ananena na jambo lake katika moyo wake, anaongea kwenye nafsi yake, anasema, "Mwenyezi Mungu, basi niwekee pesa kwa jambo hili." Kwa hiyo yote ambaye alituma pesa yake kwa ajili ya kuja msikitini, nashukuru Mungu inafika kwa wakati sahihi kabisa. Na sasa hivi hapa niko na katibu wa msikiti hapa, nitamkabidhi pesa ya watu ambao wamechanga changa, kila mtu kidogo kidogo, kwa nikaikusanya ikawa nyingi na kuja kuiwakilisha. Kuna watu ambao walinitumia majina ya familia zao kwa ajili tu wa kufanyiwa dua ambao wameshatangulia mbele za haki, basi inshallah Sheikh Ustadhi nimeshampa majina, basi atafanyia dua inshallah. Kwa hiyo wewe ambaye unaendelea kutoa sadaka katika msikiti huu, Mungu akubariki sana, akuzidishie kheri, akuongezee kila aina ya nguvu ambayo inaendelea katika msikiti huu. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu Waislamu na wengine si Waislamu, tuongeze nguvu kwa ajili ya kusapoti msikiti huu. Msikiti wa mwanzo ni ule ambao tuliwaonesha. Sasa hivi inabidi tutengeneze msikiti huu ambao utakuwa na gorofa, ambao msikiti huu utatumika kuswali, utatumika kupata madrasa, watu kufundishwa masuala ya dini. Hapa waumini walikuwa wanajaza jaza kifusi hiki baada ya kumwaga nani, kumwaga chini mkanda, kumwaga zege chini hapa, kufunga mkanda wa chini, basi mafundi hawa waumini walikuwa wanamwaga mwaga mchanga hapa. Kuna maana kama unaona viroba vingine viko pale kwa ajili tu ya kubebea bebea mchanga wamwage hapa, na zoezi lilobakia hapa ni kwa ajili tu ya kumwaga mwaga maji, mradi hapa chini kuwepo kumeloana loana, ndo mafundi waje kumweka mkeka hapa. Kwa hiyo kikubwa hasa maelekezo tutayapata kwa katibu, yeye katibu ndio atatuelekeza kwa kitu chochote. Asalamu alaykum.
Assalamu
Kaa tu pale kwenye kimvuli. Ulikuwa umekaa kwenye kimvuli? Kaa tu pale, tutaongea hata hapo umekaa. Za siku. Ujenzi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Unaenda kidogo. Sasa bwana, mimi watu wakinitumia na kusanya, niko sileti nusu nusu ile nakusanya, zikishafika nyingi kidogo naleta. Haya, hii 500,000, sawa eh? Ehe, hiyo imetumwa na watu mbalimbali. Kuna wengine pia wakanitumia majina ya watu wao waliotangulia mbele za haki wafanyiwe dua. Mwingine akaomba afanyiwe dua kwa ajili ya biashara zake, mambo yake yaendi vizuri. Kwa hiyo inshallah kwa pamoja tutawafanyia dua kwa pamoja, naamini dua moja itapokelewa na kwa watu wote zaidi. Na niwape pia hongera kwa waumini ambao wanaendelea kusapoti msikiti wetu huu ambao wanajitolea. Nimeona sasa hivi kujaza hiki kifusi, kujaza mpaka sehemu yote, shughuli shughuli kweli kweli. Mimi naonaga kwenye nyumba nazozijenga kujaza, Wamejitolea wenyewe.
Na waumini ndio wamejitolea.
Basi inshallah
Kuja akalipwa hapa kujaza.
Waumini wengine. Haya, kinachohitajika hapa kilichobakia ni nini na nini ambacho process ambazo mnaendelea nazo hapa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wasahbihi baraka wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, kama tunavyoona ujenzi wetu wa msikiti huu unaendelea hapa ulipo. Tupo katika hatua sasa ya kumwaga jamvi, maana yake tunalowesha hapa maji kote kwa maagizo tuliopewa. Kinachofuata ni kuja kutandika jamvi hapa juu, ili sasa tuweze kufunika hapa juu.
Tutoke kule nyuma kule tuje kuswalia mbele, na kule nyuma naso tuvunje tuweze kutengeneza bezi na kupata jamvi kama hivi ili msikiti uungane. Kwa hicho kinachohitajika sasa hivi tunahitaji simenti mifuko 80. Simenti mifuko 80 hiyo ndio ya kuanzia, lakini vile vile kikubwa sasa hivi kinachotusumbua ni nondo hizi milimita 20 zinahitajika tani 4. Nondo milimita 20 zinahitajika tani 4, sambamba vile vile na milimita 12 za kuanza kufunga hapa juu tani 7, milimita 12 tani 7 na nondo milimita 8 tani 1. Hivyo ndo vitu vizito ambavyo vinatuhitaji sasa hivi tuweze kuvipata kwa ajili ya nyumba hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niseme heshima alaikum, mwenye uwezo wa kununua tani ya nondo anunue atuletee. Mwenye uwezo wa kupata 200 300 akatuletea ama akaikabidhi kwa watu hawa DTV kina Fabian, pia itafika. Na wale wanaotuma hela zao kupitia mtandao wa Tigo Pesa kupitia namba yangu mimi katibu 88 vile vile zinafika, kuna zinafanya kazi kusudiwa hapa msikitini. Kwa hiyo niseme heshima alaikum, tutoe sadaka zetu kwa ajili ya akhira yetu na kwa ajili ya kupeleka mbele Uislamu wetu na kutengeneza nyumba hii tukufu ili tuache athari duniani. Na Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amali za binadamu zote akifa yule binadamu zinakatika. Maana yake mtu kama alikuwa anaswali akifa hawezi tena kuswali, isipokuwa mambo matatu ndo hayafi katika amali zake hizo, ataendelea kulipwa. Moja katika amali hizo tatu ni hii sadakatun jaria, mtu ajenge msikiti, ajenge madrasa, ama afundishe watu ile elimu vile vile ikafundishwa ikawa ni elimu njema. Lakini ukijenga nyumba hii basi amali yako hii haijakatika, utalipwa wewe mpaka jengo hili liondoke leo. Kwa hivyo tutoe sadaka zetu kwa ajili ya kujiwekea akhira zetu kule mbele. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Nadhani nimemsikia Sheikh hapa vitu ambavyo vinahitajika amewaelezea haswa. Kikubwa haswa tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsapoti msikiti wetu huu, mradi tu uweze kumalizika. Nguvu zenu wana DTV zimeonyeshwa nguvu kubwa sana. Yeyote aliyesapoti msikiti huu kuanzia unaanza kule chini mpaka ulipofikia hapa, Mungu akubariki sana, kuzidishie pale ambapo umetoa. Wewe ambao unaendelea kutuma sadaka katika namba za msikiti, katika namba yangu pia, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo chochote kile kitu ambacho kinatumwa basi mimi huwa nakikusanya, kikifika kingi basi nakipeleka. Kama leo namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata wasaa wa kuja kuleta pesa hii ya msikitini, nimemkabidhi 500,000 ustazi wetu hapa, na pia nitamwachia majina ya watu ambao walinipa majina haya kwa ajili tu ya ndugu zao kuombewa kheri pale ambapo wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki watu wote ambao wanaendelea kusapoti msikiti wetu, awazidishie pale ambapo mmetoa. Mungu awabariki sana. Endeleeni kusapoti, endeleeni kusimama kwa pamoja kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu wa msikiti.